Kuuliza kwa mazingira kwamba bwana, mimi nataka nikachukue bangi bwana hapa, kwa sababu mtu si anaangalia kwanza hapa nani mkali wa donta. Kimwangalia ile meza ile wale, kwa hiyo watakuwa wajanja wajanja wanaelewa mitikasi hapo. Kwa hiyo ngoja nikaulizie. Sana sisi tunakuangalia ujio wako wewe, ukija umekuja vipi? Ukija bwana ile tukiona kabisa wewe Swaziland ndo mara ya kwanza hii na mitaa mingine huijui, tunakukinda.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia ngoja basi wewe hapa akupeleke kabisa kwa mheshimiwa nini, kwa bingwa mwenyewe, utachukuliwa mazingira yote nini, utapelekwa.
Mm. Mm.
Si unajua zile ya kazi.
Mm.
Ikawa ndio hivyo sasa, tumeweka kimeza chetu pale huku tunasikilizia sikilizia sasa, amekuja mteja tunauza vya romo mdogo mdogo. Sometime mchana naambia mwanangu huyo akachukue ngoma. Mwanangu anaruka pale mchana anaenda kuchukua mazingira nini. Tunasaga kama kawaida.
Anapemesa.
Mwanangu yeye saa 7 anaenda kuchukua mazingira, saa 10 ikifika anaenda kuchukua mazingira na ya kulalia kabisa jioni. Kwa hiyo anaruka anaenda kuchukua mazingira kama kawaida. Yule mchumba karudi siku hiyo kaniibukia pale, kapita tu kaniona. Ehe, vipi wewe, imekuwaje? Nikamwambia bwana sikiliza, mimi bwana kule sijaenda tena kumwangalia mtoto na nini. Ah, bado unaendelea na mambo yako? Nikamwambia bwana mambo gani bwana mtoto? Bwana yeye mimi kabidi sasa pale nitoke niende kwao. Si unajua zile, nitoke niende kwao.
Mm.
Kufika kwao bwana siku hiyo ndo baba mkwe ndo siku hiyo ndo ananiambia bwana bora ulivyokuja na namshukuru sana. Mwandikie kabisa talaka yake huyu. Basi si unajua wale wazee wa familia wameenda kidini zaidi, si unajua zile. Mwandikie talaka yake huyu hapa mpe, si unajua zile.
Mm.
Kaambia bwana mzee nimwandikie talaka yake vipi bwana, wakati huyu mimi mke wangu na bado namhitaji. Mke wako vipi na wewe bado wewe unavuta sijui na nini bwana mimi kwangu mimi hapa.
Mm.
Yaani kwanza ningejua kama wewe ni mteja tu, mzee ananichana live kwanza hapa.
Mm.
Yaani ningejua tu kama wewe mteja mimi nisingekuozesha binti yangu. Sijui umeelewa, yaani ushamharibia future binti yangu, sijui na nini mambo kibao. Yaani na mimi mwenyewe nilimwambia huyu, nyinyi wageni wageni maforena nyinyi mnakuja kutuharibia tu watoto wetu hapa.
Mm.
Na hapo yenyewe nashukuru yeye mwenyewe havuti. Na sasa kwanza sijui kama mzima, kabidi tutoke na mzee pale tukaenda kucheki afya yetu, si unajua zile. Maana alikuwa anaona kama binti yake nishamtia labda na ukimwi, si unajua zile. Maana wateja wengi si ndio tunavyochukuliwa hivyo, wengine wanaona kama wote wameungua, si unajua zile.
Mm.
Wateja wote tunaonekana wote hao watakuwa mwingine labda anavuta kwa stress, alienda kupima akajikuta na ukimwi, labda ndio anavuta madawa, mwingine hivi. Kila mmoja anakujaji anavyojua yeye jinsi yeye ulivyo na
Jinsi alivyo. Lakini hata pale Matu na wapo ambao waliathirika asilimia fulani najua.
wapo ya wapo.
Mm.
Na wengine wameingia kwenye madawa baada ya kwenda kupima wakajikuta wameathirika, stress ile, mwisho wa siku anaingia kwenye kuvuta. Wapo tunao na tunawaona wapo. Umeona sasa na mzee naye akahisi labda mimi naye ni mmoja labda wa waathirika, si unajua zile nimemwambukiza mwanae nini, ikabidi kwanza yeye tuenzetu kwanza hospitali tukacheki afya.
Waathirika. Mm. Mm.
Akamwambia no sweat mzee twende. Tukaenda hospitalini kweli mzee, tukacheki afya yetu. Na mimi niko na mwanangu Uche siku ile. Tukacheki afya yetu pale na nini, nikamwambia bali, nikamwambia mwanangu Uche na wewe cheki. Uche na mwanangu naye cheki. Wote mwanangu tuko fresh kabisa.
Mm.
Basi ndio hivyo mimi bwana, kwanza leo sitaki nikuone na binti yangu. Da. Hutaki nikuone na binti yangu. Basi sawa mzee, nimekuelewa. Mimi kabisa nikawa nawasiliana naye yule bibi, kimya bwana, mimi nimeacha bwana sasa hivi bwana, njoo bwana turudi familia yetu tukamlee mtoto wetu. Mtoto tumemwacha wapi hapo unajua? Tumemwacha na split kule. Shosholiweka. Basi siku hiyo mimi nikakichanga changa na yule bibi alikuwa na hela yake siku hiyo ilikuwa kuna mwezi wa 10 hivi. Akaambiaje bwana mimi nataka Christmas, yani kubadilisha mwaka kuanzia Christmas ile Disemba ile tarehe 25. Mimi nataka nikaende nikamchukue mtoto aje kubadilisha mwaka huku kwa babu yake kwa sababu hajamuona na nini hivyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi poa. Pale ukifika Shosholiweka nipigie tu mimi simu, mimi nitawapa ruksa wale, nitamwambia mimi baba yake mpeni huyo na wewe ndio mama yake, ni baridi utapewa. Basi siku hiyo bibi akapanga safari yeye kaenda kule na split. Kaenda hadi pale Shosholiweka. Ikawa mbinde sasa kumchukua mtoto bwana bila idhini ya baba yake. Wakanipigia mimi simu. Kunipigia mimi simu sasa yule akashindwa kupewa mtoto, akamwambia bwana na mimi mwenyewe nitakiwa niwepo. Ndio huyu tumpe aondoke naye aende naye Swaziland. Kwa sababu anamhitaji aondoke naye moja kwa moja. Sio amwangalie tu hapa hapa amwacha. Ingekuwa kumwangalia tu hapa hapa amwache hiyo sawa. Lakini yeye anataka amchukue kabisa aondoke naye. Sasa hebu njoo na wewe baba mtu. Nikaona ndio point yenyewe hii.
Ngoja niende huko kwanza. Huyu nesi hanitaki hapo, naweka ni kazi ya kweli. Hanitaki kweli, kumpigia sometime moja, wewe njoo basi kwanza tukutane huko. Hataki. Basi kabidi na mimi bwana nipange safari pale pale ni 300 tu kutoka pale Swaziland hadi Nelspruit. Nikaruka pale ni 300. Unaweza ukaenda asubuhi, jioni ukarudi. Si unajua zile sio mbali sana eh. Umeona bwana, sio mbali sana.
Mm.
Basi nikaruka mpaka pale.
Mm.
Kufika mpaka pale nini ikabidi tukakaa na yule matroni akaja pale.
Mm.
Matroni ndo kama vile wewe tunamuita matroni, madam saa nyingine akaja pale.
Mm.
Sasa mtaka tunamkabidhi, kama mimi no sio tu hapo, si ndo mwenyewe bwana mtoto wake, mimi ni baba tu, naona kama baba baridi mpe.
Mm.
Mtoto pale akakabidhiwa yule bibie mtoto pale. Basi sasa mimi sasa nikawa sana nabembeleza tena penzi ile irudi, si unajua zile mtoto kweli yani, si unajua zile na mwenyewe tena ndio kidumu kishajaajaa hapo na mtoto nimemisi, sema mambo anga mambo ya ubuyu tu ndo ametutoa kwenye reli mpaka tumetengana.
Mm.
Lakini sometime moja nakaa hivi nafikiria da show zile na nini, si unajua zile mahaba ile da kia nikaa nikifikiria, naona sio kweli. Sio kweli.
Hatari.
Hatari. Noma sana, noma sana jamani, vitu vyeupe hivi na raha yake bwana. Wacha kabisa, sometime moja nikikaa nafikiria da. Naona sio kweli. Ikabidi tena pale nirudi sasa kama tuko Bombay India sasa.
Mm.
Nikaanza anza masongi songi pale, nikamwimbia ngoma moja ya Adele, anaipenda sana yule bibi nakumbuka, inaitwa Someone Like You. Hiyo ngoma ya Adele. Nikawa namwimbia pale ile ngoma ya Adele, nikamwimbia mchumba pale ngoma ya Adele. Kidogo kidogo nikaona kama anaingia hapo anatoka, nikamwambia nasikilia.
Kama nakuja kama inakataa hivi.
Yaani kama anakuja hivi, kama anakuja hivi afu anatoka. Nikampigia tena dude lingine la Alicia Keys, inaitwa No One. Kamgongea na ile pale. Oh, mimi mbaya wewe, usinione hivi mzee baba.
Eh?
Hatari mzee. Sasa ndio maana napenda Wanyamwezi watu wa kizungu nini mwanangu, kwa sababu tunajua yale mapenzi ya kizungu kabisa.
Ah.
Nikamgongea ile No One ya Alicia Keys, si unajua zile mtoto yeye anaingia kama hivi anatoka, anaingia anatoka.
Mm.
Nikaja kummaliza na hello.
Hello.
Hello. Ya Adele hiyo, ya Adele hiyo. Nikaja kumaliza na ile hello, ndio mtoto bwana basi pale turudi nyumbani. Nikamwambia hapa sio turudi nyumbani. Twende kwanza kwa bi mkubwa. Yule bibi ambaye aliyekuwa anakaa kwake.
Kwa wewe mtoto, ya mtoto.
Yule bibi aliyekuwa anamlea yule. Twende kule kwa bi mkubwa tukachukue kadi yetu ya sasa ya mtoto, na tumwage pia bi mkubwa.
Eh.
Kweli ikabidi tutoke pale tena ile.
Mm.
Nikamwambia bi mkubwa hapa akikuulizia kuhusu kadi. Nilimuita pembeni kidogo bi mkubwa, yani kama nimemwacha ndani. Nikamuita pembeni, nikamjengea mazingira ili tuweze kulala hapa pale.
Pale.
Akikuuliza kadi mwambie niliweka sijui wapi sioni, ngoja nitafute kadi na vyeti vyake vya mtoto na nini.
Ilimradi kibubu kicheue tu.
Yani mradi tu kiu nikamjengea mazingira pale, yani tusiweze kuondoka leo leo tu pale, mradi tulale tu.
Eh, eh.
Kwa hiyo mpe mrushe mwambie bwana niliweka sijui kwa mwanangu wapi wapi, nitaenda kuichukua kesho. Ni mradi sisi pale tulale. Kwa hiyo alipokuja wangu mimi yeye bibi kaenda kumuuliza kaambiwa vile vile. Nikamwambia sasa haiwezekani tusiondoke bila dokumenti za mtoto, boda pale watatusumbua.
Mm.
Kwa sisi tusubiri dokumenti zao za mtoto zikamilike. Yani sasa tuondoka hivi, mimi hata leo niko posta kutoa hapa hapa. Nikamwambia subiri kesho dokumenti za mtoto zote zikamilike. Ndio tutakwenda, watatusumbua hapa boda pale kuingia Lomasha, boda ya Swaziland na South Africa. Tukifika pale watatusumbua. Kwa hiyo tusubiri kidogo. Kwa hiyo usiwe na mapepe. Nikaanza tena kumgongea ngoma zetu zile. Maana yeye anapenda ngoma za kizungu, nikaanza kumtupia ngoma kwanza ya kizungu ile, si unajua, kamgongea dude la Beyonce, dude moja ya Beyonce inaitwa Broken Hearts.
Mm.
Bwana da. Siku hiyo hiyo na kibubu kikaenda kuvunjwa. Siku hiyo hiyo mzee hapa.
Usiku huo. Kulala tena.
Hatukulala shehe wangu. Sasa pale usiku mimi nilikuwa natoka usiku naenda chooni kule.
Unapemesa.
Napemesa hiyo, afu nikirudi pale si nishamwambia mimi sivuti, kwa hiyo nataka nimrudishe ile arudi.
Mm. Mm. Ah.
Na mimi nitaona kama kweli uvuti nitaona, basi twende kwanza, twende Nelspruit tukamchukue mtoto, mimi nitakuona tu kama kweli uvuti kweli nitajua tu.
Kwa hiyo unaenda kupiga hiyo upate gia ni.
Na mimi sasa nikawa nikitaka kuvuta naenda chooni na snifu, afu nikausha mikadi. Oh, sometimes nakaa naye hata masaa 6. Yaani napiga naye story afu ajui kama mimi nishagonga chooni, afu ile Mikausho mikali. Asikii harufu ya sigara, asikii sijui kumwomba nini wala nini, yani ile bunda kali. Akawa anakuja kuja sasa, naamini si unajua zile something.
Sasa mlivyoenda kulala pale kwa bibi pale, mlikuwa mna mtoto wenu?
Kwa bibi sasa siku hiyo ndio tumechukua mtoto pale tumeondoka naye, tuligewa sasa pale mtoto, ndio nikamwambia tufuate vile vitu sasa, vyeti na nini na kadi yake ya mtoto kule kwa ule bibi.
Ah. Mm. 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 Mm.
Sasa tulivyoenda pale na mimi bibi yule nikampanga, nikamwambia bwana mwambie hivyo vitu havipo, ili mradi sisi tuweze kulala pale.
Ah. Kulala
Basi kweli ndio tukalala pale. Sasa usiku pale nikatoka nikaona ili show ziweze kukamilika vizuri usiku, lazima kidogo nikapige kidogo mambo yetu.
lazima kidogo ni mm.
Nikaingia chooni kule nikatoa kistoku changu. Alafu ile mikausho mikali nikachukua kitambaa ile nikafuta mikausho mikali nikarudi pale. Kama kawaida. Yaani mimi naona nipo kawaida na mwenyewe naona huyu mtu kweli tulikuwa tumetoka kule shushu hajavuta wala nini. Hata kwa kweli ameacha kweli. Ikawa sasa mimi pale bibi yule tumemwambia bwana, nimemwambia bwana kesho ndio hivyo vitu.
Hapo tunazungumza sasa usiku, tushalala usiku sasa usuzungumze tena kwa bibi.
Sasa ndio hiyo nimeshavuta sasa yule bibi sasa ndio kachampanga kwamba bana kesho ndio tutaviandaa hivyo vitu, yuko mbali.
Unaenda kuvuta sasa chooni. Ah.
Basi mimi nimegonga vitu vyangu tena, tumerudi zetu usiku tena, inabidi tena kibubu kivunjike tena pale usiku ule ule kwanza kidogo. Show ya kibabi mzee baba, unajua zile, akasahau yote yale ya nyuma tena, akasahau yote. Oh, mimi nitaona kama kweli ivuti tena, basi itabidi tena turudiane na tufanye mpango sasa hapa twende nyumbani. Ila ukiwa kweli uvuti. Nikamwambia haina noma, tutaenda tu nyumbani, wala usina wasiwasi. Kumekucha asubuhi, bibi kaandaa design zile za mtoto na nini ile.
Mm.
Nikamwambia basi asubuhi asubuhi kidogo tutaondoka jioni.
Mm.
Tukafanya mpango wa chai pale nini, tukapiga piga chai pale.
Mm.
Saa 10 nini tukaanza safari yetu. Kwanza safari yetu kufika boda pale kama kawaida, kagonga mzee dokumenti zake na nini yule bibie pale, si unajua zile.
Mm. Mm.
Kagonga, mimi nikamwambia utanikuta mbele ya safari, si unajua zile, mimi hapo mpango sina. Yaani wewe utanikuta mbele.
Mm.
Wewe hapo nenda kagonge kama kawaida, afu mimi, yani mimi nilikuwa na kawaida moja, yani tukifika pale boda tu wewe unatangulia ugonge, mimi utanikuta mbele. Naenda napita naingia kwenye kipoli hapo. Tarara, poli kwa poli, poli kwa poli, ta naenda na binjuka kule, utanikuta mbele. Yaani mimi sigongagi na wala situmiagi passport. Yaani hata kesho nikisema niingie South Africa, na vinjia vyangu mzee naingia hata kwanza nakwenda kama raia. Lugha zote huko hakuna zinazonisumbua.
Mm.
Naruka nao kama kawaida, nikisema nipite huko Mozambiki, nikisema nipitie Zambia, Zimbabwe, mpaka Tunduma, kote huko lugha naongea na najua naenda nao vipi. Kwa mimi nikifika pale namwambia bibie, wewe ruka kule utanikuta mimi mbele ya safari hapo.
Mbele ya safari
Kwa hiyo tukavuka pale, tukaenda sasa kwa mwanangu kule Lama, kwa mwanangu mimi sasa tujaenda kwao. Tukaenda kwa mwanangu Lama kule, Uche alikuwa pakabakia kule. Kufika pale, Uche kuona yeye, Uche akawa anachochea kuni, da bora shemeji uliporudi, huyu jamaa anapata tabu, sijui na hivi. Uche tena mwanangu akawa anachochea chochea.
anazidi kuchochea ni anafagilia ni
Anachochea kuni tena penzi ile lisha. Uche tena anafagia, si unajua zile.
kama Mwijaku
Bora shemeji bwana. Bwana Uche anachochea kuni nakwambia kama yani mpambe ana nguvu tena balaa anasikika yeye tu. Bora ulivyorudi maana huyu jamaa anatupa tabu kila siku. Si kweli shemeji Yes, unajua zile kaonekana kweli mimi kweli. Na hapo yenyewe sasa hivi havuti huyo shemeji yangu yetu kwa sababu yako wewe, na bora ulivyombadilisha, yani bila wewe angeendelea kuvuta, kumbe ajui mimi kinyemela kama kawaida naingia chooni nafanya mambo yetu napemeza kama kawaida.
napemesa kama kawaida mm.
Wewe basi siku hiyo tumeenda kuweka ndao yetu asubuhi. Sasa tumeweka kimeza chetu Kama kawaida wanatoka wazungu sehemu tofauti tofauti, tunajua kutoka South Africa huko wamekuja kufuata bangi sasa kule Swaziland.
Mm. Swaziland
Basi sisi tumepokea wageni pale, tukampata mwanetu mmoja anaitwa Sadiki.
mm.
Sadiki anatokea zaidi maeneo ya Cape Town kule. Sadiki kaingia pale nini bwana da bwana sikilize mwanangu, kaja pale pale maskani. Bwana da mimi nilikuwa nahitaji mwanangu kazi, nilikuwa nahitaji vilo kama 200 hivi. Unahitaji vilo 200, sasa si utatugea bei gani? Kaambia mwanangu, sikiliza, kuna vilo 200 mimi sina cha kuwapa, mimi nitakugeni 20,000 tu lendi. Au kama mnaweza nini mchukue begi 10. Kaambia si begi 10 hizo hapa si hatuna pa kuziuza kwa sababu pale pale Swaziland begi hizo 10 hizo yani hazina issue yani, kwa sababu vitu ndio vinalimwa pale pale, havina issue.
Mm.
Sisi kwamba tunaenda zetu jo begi au nini, begi 10 zile pale zingetusave lakini sasa begi 10 kwa mule mule Swaziland, sikwambia tugee hiyo hela.
Imetutoa
Sikwambia tugee hiyo hela. Kweli mwanangu katugee hiyo hela, sisi ikabidi tumpeleke soko mwetu Lama. Lama hiyo siku sasa tukashinda usiku kucha.
Tunafunga kazi sasa.
Mm.
Usiku kucha mwanangu yeye tunamfungia begi zake yule mwamba